Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Conception ya 50-50 ipo kwenye literature nyingi. Of course Tanzania ni mpya na kwa baadhi ya nchi za Afrika. Sasa labda tu niwasaidie kuwaambia, kwanza kwenye mjadala huu au mkataba huu wa Barrick, Tanzania tumepeleka the best and finest people kwenye hii negotiation. Kwa hiyo zungumza 50-50, zungumza kifungu chochote kwenye ule mkataba. Cha kwanza ambacho nakupa confidence, I was not there in the past na nini, labda nilikuwa huko mwanahabari, lakini ninachosema kwenye huu mkataba, sijui mingine, tumepeleka the best and finest negotiators na experts. Hii nchi sidhani kama imepata kuwa nao. Kwa hiyo kuna mambo humu unajua ni elimu tu kwa umma, mtaipata na mtapata taratibu. Of course tumeunda kampuni Twiga Minerals, ni kampuni itakuwa na msemaji wake, mimi sisemei hiyo kampuni, lakini yale ambao bado mnatashtiti nayo, cha kwanza niwathibitishie tumepeleka the best and finest, lakini vile vile the most patriotic experts. Kwa hiyo unapoona mkataba umetokana na vichwa, watu wenye akili. Na msomjua mtu wa aina ya Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, tafuteni historia yake. Amedefend PhD yake viva voce. Kwa wale ambao, kwa sababu hizi PhD mzisikie sikie tu, panel ile ya kumpitisha PhD yake amedefend kwa Kijerumani na Kiingereza. Sasa usimchukulie poa tu huyo mtu simple simple tu, maana ndio shida yetu wa Tanzania. Hii economic 50-50 mbona kama tumeliwa? Unajua nini brother and my sister, tulia. One of the best. Na hawa watu hawatokei hivi hivi, si ndio? Sultani Mangungo wa Msovero huenda alimuhitaji mtu kama Kabudi, hakuwepo. These are the best we have. Na leo mtaona mtu kama Kabudi watu wanabeza na humuelewi. Profesa Kabudi kwenye field of law, probably kwa nyakati hizi the only professor anaweza kufundisha kila somo la sheria. Sasa wengine mnamuona tu na kubeza kisiasa na nini. Mimi kanifundisha darasani family law, the concept sanctity of family law kafundisha darasani face to face. Kanifundisha introduction to law of torts. Sasa nendeni kwenye kamusi, what is torts au tort. Kanifundisha international law, kanifundisha economic, kanifundisha environmental law, amefundisha jurisprudence. Kasoma hivyo vitu jurisprudence, watu wangapi wanaweza kufundisha international law? Dude gumu. Leo tunamuona huu mkataba hatuelewi elewi. Utaelewa. Yaani wewe tulia, subiri mauzo tu ya madini upate reli ipite, kwa sababu huna haja ya kubeza usicho, ni vitu vigumu. Kuna mtu kwenye hii negotiation anaitwa Professor Florence Luoga, a rare expert kwenye taxation na economic law. Huyu atapita. Tunajiandaje huku nyuma? Ndo haya maswali ya nani, Benki ya Dunia imesitisha. Ndo wewe tutakupeleka kuwa expert ukatusaidie kunegotiate mkataba. Neno postponement tu shida. Utaongea Kiingereza siku nzima ubishane na wazungu. Kwa hiyo hao watu tuwaheshimu kwanza. Professor Florence Luoga ni expert area kwenye taxation. Lakini huendi kwenye mijadala ile ukiwa unajua tax law tu. Una art and science of negotiation. Wakati gani unaweka kitu gani, wakati gani unaacha kipi. Professor Florence Luoga is such an expert. Na waulizeni siku nyingine, mwende mkaulize na wale wazungu waliowakuta mle. Wanawaheshimu mno wale wa Tanzania wengi pale. Kwa hiyo mimi cha kwanza nataka niseme tuwashukuru ambao wametusaidia kurekebisha huu mkataba, na wengine wanachanganya huu mkataba haukuwa tunasaini mkataba mpya.
Tunarekebisha mkataba uliokuwepo. Ulikuwa una changamoto kwenye baadhi ya vifungu, una changamoto kwenye utekelezaji. Sasa umeniuliza pale dadangu, faida gani nyingine? Mimi nafikiri zimeelezwa sana. Sasa shida sijui ni watusomi au kusoma ndio shida. Faida kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii tunakwenda yani mgodi wa madini tunakwenda kuwa wamiliki sisi na mwekezaji. MDA, Mineral Development Agreement iliyopita ya huu mkataba wa Barrick alikuwa ni investor per se 100%, kila kitu anachukua yeye. Na sio tu kwamba alikuwa yeye kila kitu anachukua, hata kodi nyingi zilisamehewa, walikuwa hawalipi. Chache wanazotakiwa kulipa hawakuzilipa. Sasa leo kwanza, cha kwanza tumeattain hiyo. Kwanza ni nchi ya ulimwengu wa tatu imekwenda kujenga hoja kwa watu wa ulimwengu mwingine kabisa. Ukitaka kutuheshimu na kuwaheshimu wale walioingia kwenye ile negotiation, nenda pia kaiangalie timu ya Barrick, negotiators wao, the team behind Barrick. Kuna kitu kinaitwa International Advisory Board ya Barrick, kaisome. Kuna mawaziri wakuu zaidi ya wawili au watatu wa nchi kubwa, Canada, Spain, wako kwenye bodi yao, walikuwa nyuma negotiation. Kuna watu ni malord kwenye nchi kama Uingereza, kuna watu ni maseneta kwenye nchi kama wako nyuma ya Barrick Board. Kwa hiyo usichukulie simple tu. Tunaposema leo tumekubaliana tulipofikia, twende mbele. Sijui mnanielewa vizuri eh? Tuwaheshimu sana hao Watanzania waliotusaidia. Kwa hiyo tumeattain kubwa la kwanza ni hiyo. Nchi ndogo tumenegotiate na majitu mazito kama hayo. Kurekebisha, unajua kurekebisha mkataba ni kitu kigumu sana. Kuna principles zake, mnaweza mkapelekana mpaka kimataifa huko mkishindwana, lakini kwa nia njema. Na wao tunawashukuru hiyo bodi. Kuna kina Mark Bristow waliokuja mwishoni. Kuna mtu mmoja anaitwa William nafikiri Mwingereza, mpaka mkatishiwa na waandishi mkaingia mkenge ya msomi, huyu ni komando mbaya hafai. Yote mnatishiwa tu ili mradi masuala yasiende. Lakini we have been very consistent kwenye masuala ya maslahi ya Watanzania. Tulisimama and these people wakawa na good faith. Tumepata hiyo. Tumeunda kampuni. Leo unapozungumzia Twiga Mineral ni tofauti na Acacia. Twiga Mineral kuna Watanzania, iwe ni 50 kwa 50, ndio nakuja pia kwenye concept ya 50 kwa 50. Tunaposema 50 kwa 50 ni sharing kwenye kila aspect ya kuiendesha taasisi. Sharing. Tena 50-50 is a model. Kuna maeneo itakwenda hata 100% upande wetu sisi. Kuna maeneo mengi kwa good faith ya wenzetu, kwa makosa walioyafanya ambao Bwana Mark Bristow ameakili pale Ikulu, kwa makosa walioyafanya na nia njema ya kwenda mbele. Kuna maeneo sisi, kuna kodi kwa mfano kwenye huu mkataba zilikuwa wamesamehewa nyuma, sasa hivi zimefutwa, zimerudishwa, watalipa Watanzania. Ukiajiriwa Acacia wakati ule wanaamua tu posti fulani, sio? Kwa sasa almost 50-50 ya management itakuwa Tanzania vis-a-vis foreign. Wafanyakazi wa chini, ndio maana pale wameahidi pia watatoa karibu nafikiri dola milioni 5 au milioni 10 ya kwenda kuwasaidia vijana wa Kitanzania, kuwaongezea skills za kwenye mambo ya madini, na wameingia mkataba wa miaka nafikiri 10 na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kila mwaka watatoa dola milioni 1, no, dola milioni 1, zaidi ya bilioni 2 na kitu, kuwasaidia vijana graduates, non-graduates wapate necessary skills za madini. Kule tunakwenda 50-50 na probably zaidi ya 50 upande wetu kwenye Watanzania watakaochukua nafasi za kazi. Tunakwenda kwenye bodi ya hiyo ya mineral, Twiga Mineral. Acacia kulikuwa kuna Mtanzania. Si mnanielewa? Ukitaka kuelewa tulicho attain, rudi nyuma. Wanakwenda kuwepo Watanzania. Tumehakikisha kwenye huu mkataba kodi zote wanalipa, hiyo ni 100%. Ndio kwamba hii concept ya 50-50 unatakiwa utulie kwanza, unywe chai na vitumbua vyako hata viwili. Yaani ukikurupuka tu mihemko, tunakuangalia tu brother, tunaangalia yule pale zero, tunaangalia mwingine zero, tunahesabu tu. Hujui kitu, tulia, soma, rudi nyuma, angalia tulicho attain. Kwa mmetaja taja hapa watu sijui nani kasema, mimi sizungumzii mtu, nazungumzia hoja. 50-50 is a conception, is a scientific model.
ya kuendesha haya mambo ya madini. Kwa hiyo 50-50 dada yangu, yani Watanzania tungeweza kusema tumepata asilimia 16. Kwa hiyo faida ikija tupate asilimia 16, mwekezaji asilimia 84. Kwenye modo ya 50-50 tunaenda kufaidika over and above kupata dividend. Over and above kupata dividend. Kuna mengi, hii modo inahitaji shule yake tu nyingine kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kuifundisha. Na kwa hiyo economic benefits brother ni zaidi ya kupata dividend, ni zaidi ya kulipwa kodi, inakwenda mpaka kwenye modo ya uendeshaji wa kampuni yenyewe, usimamizi. Juzi pale tumeruhusu makinikia yaondoke. Unajua watu mmesahau. Yale sasa sio ya mwekezaji, ni ya kwetu wote. Kwa hiyo tutakuwa tunajua kilichomo ni nini ndio yanaondoka. Sio, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo 50-50 ni modo ambayo ina faida kwetu kuliko tungeenda modo ya hisa tu, kwamba tuna 14 au 16 kwa 84, si ndio? Kwa hiyo unapata tu basi. Kwa hiyo management haupo. Kwenye bodi haupo. Sio, unaelewa eh? Kwa hiyo naamini ni modo mpya kwa Afrika, tutaendelea kutoa elimu, lakini wosia wangu kwa wasioelewa, uliza. Usitoke povu, mishipa mingi unabeza tu. Kwa hiyo ni modo inayokwenda kuipa nchi yetu faida over and above. Actually sio economic benefits kama tunavyosema uchumi. Hizi ni social economic. Kuna mambo yanakwenda mpaka ya CSR kule wanaoitoa. Je, wakiwa wamepanga CSR bilioni 100 watatoa kwa jamii, sisi serikali na Watanzania tunafaidikaje, si ndio? Wanaweza wakawa na CSR wana sponsor Aston Villa. Kwenye modo hii hata CSR pia tunaangalia sisi wa Tanzania 50 and above. Mambo kama hayo ni modo mpya, ni mambo magumu haya mazito. Nasema tumepeleka the finest and the best people we have. Kwa hiyo tutulie kwanza. Ukiwa na hoja itafiti, usikurupuke. Asanteni sana.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.